A beautiful world, a healthy world, a wealthy world. Welcome to Green World. Our group has been committing ourselves to presenting unique and quality products to more families in the past decade and providing optimum business opportunities for people who are far-sighted and willing to endeavor. Now we warmly invite you to join this beautiful and harmonious family. Green World is established in 1997 based on the Cellular and Biomolecular Research Center affiliated to Cornell University. Since its debut in the global market in 1998, it has already set up large-size R&D centers, production bases, and logistics centers, respectively, in the United States of America, Asia, and Africa, thus forming a marketing network of more than 20 countries, including the Southeast Asia, Central Asia, Eastern Europe, Africa, America, etc.
Anapata simba kwa sababu ana pesa. Simba anasikia harufu ya pesa anakwenda mbali. Naona kama hao nao pia walikuwa Johannesburg, ambako Johannesburg tulikuwa mwezi huu. Naona kuna wakati alikuwa ananipigia simu, tulipata fursa ya kwenda Joburg, South Africa. Kampuni ndio inalipia kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kusafiri ndio fursa yako. Hutasafiri kwa trip tu hizo ambazo wamepanga wao. Siku yote unaweza ukasikia leo kuna mtu fulani anafanya kazi sehemu fulani, hebu mlete aone watu wengine wanafanya nini, utakwenda. Ukiangalia pasipoti yangu ndani ya mwaka mmoja na nusu ina mihuri mingi. Nilipokwenda trip ya China, niliporudi nikaenda English course. Kwa hiyo tunajichanganya. Mwanzoni nilikuwa naangalia wenzangu wanaongea, ndio tunasubiri tutafsiriwe. Umeshamaliza kuongea, ambao kwenye mkutano mkubwa wanaongea Kiingereza, wanaongea Kisomali, wanaongea Kichina, wanaongea na Kiswahili. Anakuwa amewekwa Mswahili kwa ajili ya Waswahili ambao hawajui Kiingereza. Ukitoka huko utakwenda kutafuta English course ilipo, utajifunza na utapanda level. Green World haijalishi umesoma ama hujasoma. Kwa hiyo ukitoka hapo unaona kama hao Wakongo wana enjoy ndani ya Green World. Unaona kama hao walipelekwa sehemu zingine, hizo ni sehemu mbalimbali tunaweza kukuta. Kama mwezi wa 5 tulikuwa tumeenda kuangalia Victoria Falls, kuangalia maajabu ya dunia, kwamba maji yale tunasomaga historia, maji yanatiririka kila siku lakini hayajai. Mvua inanyesha eneo lile haikauki milele, na kwenda kuangalia. Tulishapelekwa USA kuangalia, kuna sehemu wamejenga nyumba ndani ya bahari, unakwenda ukalale humo ushangae. Lakini ukiwa kama mimi siku ya kwanza unakataa, kwa sababu ushaki akikosea njia si anapasua ile kioo, lakini wao wenyewe wanajua. Wanawapeleka, walishatupeleka Dubai na kwenda mnatembea kuangalia sehemu mbalimbali, lakini hiyo ni kwa sababu unafanya kazi. Wanaangalia kama unafanya kazi kwa spidi, tukusaidie nini ili uweze kuendelea kufanya kazi na wao. Ukitoka kwenye level ya 6 utakwenda level ya 7. Level ya 7 inatakiwa ufike ndani ya mwaka. Level ya 7 utatakiwa ufike ndani ya mwaka, yani wale watu 64 wafike level ya 7. Kama hapo unaona, utajishindia gari ndogo yenye thamani ya dola 10,000. Kwa hiyo ni utazidisha dola kwa sasa hivi ni shilingi ngapi, watakupatia hiyo gari. Unaona kama hapo huyo ndani ya miezi 12 amefika level ya 7. Ni wewe na mimi. Je, unaitaka hiyo gari ama huitaki? Unaitaka uichukue ndani ya mwaka ama haina nafasi na wewe? Unataka ndani ya miezi 6? Ni wewe mwenyewe. Mimi hiyo nilichukua ndani ya miezi 8. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua una ndoto gani. Una ndoto ya kumiliki gari, Una ndoto ya kumiliki nyumba nzuri, una ndoto ya kufanya kitu gani kingine. Mimi hata nilipokuwa nakaa, nilikuwa nakaa chumba kimoja na mwanangu alikuwa analala kwa jirani. Hicho kilikuwa kinaniumiza sana. Nilikuwa siangalii mume wangu anafanya nini. Nilikuwa nataka niangalie nawezaje kubadilisha maisha. Haya ni maisha yangu mimi, maisha ya mume wangu ni ya mume wangu. Lakini nikiweza kufanikiwa na yeye atafanikiwa. Kwa nilipo join ndani ya Green World, ndani ya mshahara wa mwezi wa kwanza ule nilioanza nao, nilianza kuanza, lazima nitoke hapa. At least mwanangu anaamka ndani na muona. Baada ya miezi 6 nilitoka. Sasa hivi ukija ndani nitakukaribisha kwako. Ninapaki na watu wengine wanapaki. Napishana kwenye mataa na mimi napishana na kwenye mataa. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa hata ndugu yako ana harusi atakualika unaenda kuchanga deni. Nakumbuka kuna siku moja harusi ya mdogo wangu ilinihuzunisha sana. Nilisahaulika kwa sababu hata nikialikwa nitalipa nini. Kwa hiyo kitu ambacho nilifanya ni kwa sasa hivi kila kinachofanyika ndani ya familia na mimi naitwa. Kwa sababu wanajua nikifika pale lazima kuna kitu. Kwa sababu ukifika pale kuna kitu unawasaidia nini? Sana sana unaenda kuwalilia shida. Kwa hii ni fursa ambayo iliweza kubadilisha maisha yangu kwa haraka na kwa wepesi na kuniita chinga wa kimataifa. Mimi najiitaga chinga wa kimataifa kwa sababu leo niko China, leo niko Kongo, leo niko huku, leo niko Mwanza kwa mwaliko wa vijana hao. Na imani kesho nitakuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo na wewe, na imani na wewe utakuwa hivyo hivyo. Utakwenda siku mbili utawasaidia watu wa kule waweze kubadilisha maisha, na watu watakapobadilisha maisha na Mungu naye anakubariki na wewe unazidi kuongezewa. Ukitaka gari ya Green World ndani ya mwaka ufike level ya 7 utamiliki gari hiyo. Kuna gari ambazo tulipewa sisi tulipewa level 4 new model, ndio gari inayotembelea. Na sasa hivi sina gari moja ndani ya Green World, nina gari nyingine ambayo nilinunua kwa kutumia mshahara wa Green World. Kwa siku nikiona ile level 4 inakula inanizingua, nachukua hiyo ndogo. Siku nikiona vipi nataka kupata watu, nimekosa watu wa kujoin, napanda daladala. Napanda daladala, najua napanda daladala. Nikifika ofisini lazima nitakuwa nimeshapata mtu wa kujoin. Unaona kama hapo level ya 7. Mnaniona mnione? Hiyo ndani ya miezi 8 nilipata. Mimi nilikuwa kivutio kwa sababu wengi hapo walikuwa ni watu wengine wana pesa zao. Lakini sasa mtu anauliza, huyu kawezaje kufika? Nilitoka kwenye gazeti la Daily News. We Hilda, uliwezaje kufika level ya 7? Mbona wanasema wanaofanikiwa ni watu wenye pesa, lakini nasikia wewe ulikuwa ni mfanyakazi tu wa mtu kwa kazi yake ndogo tu ya kikliniki, namsaidia kuuza dawa pale, ananipa mshahara 150,000. Nikamwambia mimi kitu ambacho nilifanya, mimi nilikuwa ni mojawapo ya wale watu wa kuleta wagonjwa. Nilikuwa sina ile 500,000. Lakini sasa hivi ukileta watu wanne, umetaka kufanya biashara na sisi, sishindi kukusapoti kukulipia. Kwa hata wewe leo hii ukiweza watu ukaleta watu wanne wana mahitaji yao, ni rahisi mimi kusapoti wewe. Utachukua zile product, wewe utapata tarehe 20 utapata mshahara, kwa sababu bila ya wewe wale watu nisingewafahamu. Kwa utakapoingia uchawi wa Green World ni upate pesa. Nikikufundisha ukijoin ndani ya Green World, nataka nihakiki ufanye unachotaka mimi. Ukiingia pale usaini pesa, utaona watu wengine wanapokea zaidi ya milioni 10, na wewe utatamani kwenda kupata milioni 10. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Wewe utaona kwamba naanza na 600,000, kesho nataka nichukue ile pale. Utalala, utaongeza bidii na utapata pesa nzuri. Kwa hiyo hapo kuna hayo magari ya Green World ambayo ni level ya 7, hiyo wanaita gari ndogo. Kuna vitu vingine zawadi kama hizo, unaona watu aina mbalimbali wamepata magari, na Green World haikuzuii hata kama umeamua kuingiza majina mengine. Mimi niliingiza majina mawili. Jina moja nilimisi kidogo nikipata ile gari ya pili. Nikasema hapana, nitafuta nyingine, nitaipata. Kwa hiyo gari za Green World ndio kama hapo unaona kuna watu wengine wana certificate ambazo wamepata magari ya Green World.
Hao pia ni mataifa mbalimbali, wa Kenya hao ni wa Nigeria. Wa Nigeria wanachukua magari mengi. Wa Nigeria wanapopata fursa hawaiachii. Green World wa Nigeria wanachukua zaidi ya magari 100 kwa mwaka mara mbili. Kwa hiyo wanapochukua zaidi ya magari 100. Kwa hiyo hapo unaona wanasherehekea kwenye magari yao. Kutoka hapo unaona wengine hao walikuwa wamepata magari siku hiyo ambao ndio kama sisi tulipata. Ukitoka hapo naona hapo moja bado ni wale watu wa magari. Hapo ni wa Indonesia walipata magari. Sasa ukitoka hapo kuna level ya 8. Wale watu waliopata magari chini yako na wao wanatakiwa wafike level ya 7 wachukue magari. Kama wakishinda kuchukua magari, basi wachukue mshahara mnono. Watakapopata kuchukua mshahara mnono, wewe utakwenda one star manager. Ukifika one star manager au East Africa yote utalipwa 1% ya kila anayefanya kazi East Africa ndani ya Green World. Green World hata ukifa mwanao anaweza kurithi kufanya hii biashara. Kwa hiyo hapo ukifika two star manager utapata hiyo gari. Hiyo gari asilimia kubwa wanazitoa Jeep. Lakini sasa mwingine anaweza akawa anasema kwamba sihitaji Jeep. Watakupa hizo dola 35,000. Watakupa kama milioni 70. Sasa sidhani wewe umepewa milioni 70 utataka ukanunue gari ya milioni 70. Hiyo pesa nyingine si lazima utapata tamani kafanyie shughuli nyingine, ili mradi nitafute gari nyingine nzuri. Kwa sababu hawawezi kupendelea kwamba umepata gari ya milioni 70 afu ukaenda ukanunua IST.
As you have seen that Green World is well prepared, we are committed to bring health to you and your family, to provide you an access to wealth and a chance to enjoy financial freedom. We are fully convinced that with your participation, the big family of Green World will be more harmonious, and with your effort, the future of us will be brighter. Green World. Have health. Enjoying life.